Steji, lakini watahusishwa hivi punde. Mimi naitwa Maria Sarungi Tsehai na nawakaribisha sana katika Mkiki Mkiki mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, Mkiki Mkiki imekuwa ikiwaletea midahalo mbalimbali. Na kati ya midahalo ambayo tumeweza kuona hii mpaka sasa imekuwa ni pamoja na sera na ilani ya vyama na pia kujadili masuala mbalimbali. Lakini muhimu zaidi tulikuwa tuna mdahalo wetu Zanzibar na wagombea urais wa Zanzibar, na pia tumefanikiwa kuwa safari hii kwa kumalizia na kuwa na mdahalo wa wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mdahalo huu unaujia moja kwa moja kutoka Star TV, Radio Free Africa pamoja na Azam TV. Na pia kupitia mtandao, yani live streaming, tunaweza kuona mkikimkiki.com/live ukafuatilia mdahalo huu. Leo tuko katika ukumbi wa JNICC na ukumbi wenyewe umeshasheheni na kujaa, kwani watu ni wengi wakiwa na shauku kubwa sana ya kupata kuona kitu gani ambacho wagombea urais wanaweza kutueleza zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali. Baadhi ya mada ambazo tutakuwa tunajadili ni pamoja na rushwa, maadili, tutakuwa tunajadili masuala ya uchumi, pia masuala ya huduma za kijamii na kadhalika. Na bila kupoteza muda, basi pia ningependa kueleza masharti ambayo tutayafuata na ambao tuko nao. Niko hapa pamoja na waendesha mdahalo wengine ambao leo hii wapo hapa na mimi ili kuweza kusaidia katika kuuliza maswali. Nipo pamoja na Aidan Eyakuze ambaye anatokea shirika la Twaweza. Pia nipo na Ernest Sungura ambaye ametokea Tanzania Media Foundation. Na kwa pamoja tutakuwa tunauliza maswali mbalimbali kutoka kwa wagombea hawa. Na bila kupoteza muda, labda niwaeleze masharti ya mdahalo wetu. Masharti ya mdahalo wetu ni kwamba tuna maswali ambayo tunayapokea kutoka kwa wananchi, na maswali haya ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni kwa kupitia mitandao ya kijamii na kwa kupitia ujumbe mfupi mkononi, yani SMS. Na kwa kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kupokea zaidi ya maswali 500 ambayo imekuwa kupitia Facebook, Twitter, email na pia kwa kupitia SMS. Kama mnavyofahamu, muda ambao tunao ni masaa 2.5, kwa hiyo muda umebaki mdogo sana. Kulikuwa na umuhimu wa kukaa kama jopo na kuchambua maswali haya ili kuhakikisha kwamba tunauliza maswali yale ambao wananchi wengi wana shauku nayo. Baadhi ya maswali ambayo tumeyaona na kuyachambua, tumegundua kuwa kwa asilimia kubwa sana wananchi walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na ufisadi na rushwa nchini, na walikuwa na kiu ya kujua kuwa wagombea wanaweza wakaeleza kwamba watapambana vipi na suala la rushwa na ufisadi. Pia kwa upande mwingine tumeona kwamba tatizo lingine ambalo limejikita sana ni tatizo la utaifa, muungano, uhusiano wa wananchi na serikali yao, lakini pia swala la amani limejitokeza sana katika maswali haya. Na mwisho kabisa tumeona kwamba huduma za kijamii bado inaendelea kabisa kujikita, na katika swala hili la huduma za kijamii kuna swala pia la umaskini, yani kuzingatia kuwa jinsi ambavyo tunaelewa kwamba katika nchi yetu tunaona kwamba wananchi wengi, tofauti kati ya maskini na tajiri inazidi kuongezeka. Kwa kuzingatia hilo basi, jinsi ambavyo tutaendesha mdahalo huu ni kwamba wagombea watapewa swali la kwanza. Swali lao kwanza watapewa dakika 4 kuijibu. Baada ya hapo yatafuata maswali kutoka kwa wananchi kwa kupitia njia hizo ambazo tumeeleza, lakini muhimu zaidi njia nyingine ambao wataweza kuuliza maswali ni wananchi waliopo hapa ukumbini. Tumeshakusanya maswali mengi sana na tutaendelea kuyachambua ili kuhakikisha kwamba tunapata maswali mazuri. Maswali haya yataulizwa na waendeshaji midahalo ambao tuko nao hapa kama nilivyoeleza, na kila mgombea atapewa sekunde 90, yani dakika 1 na sekunde 30 kwa ajili ya kujibu. Baada ya hapo, kama kutakuwa na haja, basi mwendesha mdahalo anaweza akamuuliza swali la ziada linalotokana na jibu la mgombea, na hapo mgombea atapewa sekunde 30 kujibu hilo swali. Jambo lingine muhimu ni kuwa kwa kuhitimisha, pia kutakuwa na swali la kufunga, na kwa ajili hiyo tumetoa dakika 3 kwa kila mgombea.
Baada ya kueleza haya, basi ningependa pia kuwaeleza kwamba hivi sasa tunaelewa wazi kabisa kwamba umuhimu wa mdahalo wowote ule wa kisiasa ni kuwapa fursa wananchi kupata kuwasikia moja kwa moja wawakilishi wa vyama na wagombea wakieleza sera na ilani zao. Lakini kwa mdahalo huu wa urais tunaelewa ukweli kwamba kuna umuhimu wa wagombea wenyewe kuongea, kwani mgombea ambaye anagombea nafasi kubwa kama ya urais anakuwa pia ana mamlaka kubwa na nchi. Hivyo wananchi wengi wana shauku ya kujua dira, mtazamo wake kuhusu mustakabali wa taifa letu. Bila kupoteza muda, basi hebu kwanza tuweze kupata data muhimu zinazoonyesha wananchi wanasemaje kuhusiana na swala zima la utaifa, muungano na mahusiano ya serikali.